Wewe kwani akaunti zako zina shida gani wewe? Yaani kila siku unalialia tu mitandaoni.
Mwanya, hebu waambie watu unanisumbua kwa sababu
Waamkie, maana huku sasa kwenye utawala wangu. Waamkie ndo niwaelekeze.
yaani waamkie followers wako.
Bwana, akaunti ya ndugu yangu bwana ina shida. Kuna muda ina login na log out, kuna muda posti zinachelewa kupostiwa, unaposti kitu saa 1 asubuhi kinakuja kujipandisha saa 6. Kwa hiyo akaunti ambayo anayo amini inafanyiwa marekebisho makubwa sana. Akaunti ambayo yupo nayo sasa hivi ambayo pia anaposti vitu vyake, akaunti mpya ya kwake Mweusi Family. Naombeni pia watu wangu wa faida tumsupport ndugu yetu, ndo ndugu yetu. Tusipomsupport huyu, unaweza ukashangaa anaanza kujiuza au akarudi kijijini.
Jamaa kujiuza taniuze nini?
Sasa sanaa ikisha kushinda.
Ulivyosema hapa kuuza nauza nini?
Yani ndio hivyo. Kwa hiyo watu naombeni tumsupport.
Jamani, followers mlio mfollow huyu mweu.
Mwe umeona kibodi hicho, umeona?
Ndugu zangu, sasa wewe mzima wewe unaweza ukaenda Dodoma ukatoka salama.
Mimi na akili timamu, mimi mwalimu, mimi ni kwa mwalimu
Guys, naomba mnifollow kwenye account ya Mweusi Family, nataka iwe kubwa ndo nianze kupost mabomu.
Mweusi Family.
Kila siku naipigia kelele watu wa Mr. Mwanya.
Na hii mara mwisho. So eti kwa sababu eti wanao ndo vile unaanza kutudekea dekea eti naombeni watu wanifollow. Hii mara mwisho jamani.
Account hii hapa meicollaborate chini jamani, inaitwa Mweusi Family.
Hii hapa, hii mara ya mwisho. Hakuna tena, akizingua hakuna tena.
Sawa, asanteni jamani, kama mtanifollow nitashukuru sana.
Ningekuwa na pesa ningenunua dunia.
Mbarikiwe. Ni vitu mwa dunia. Oh, ningenunua Ikulu nipeleke kwa. Asanteni sana jamani, muwe na wakati mwema.
We out.
Acha kubi pengo hilo.